Hii taarifa ya Clement Mzize kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans haijawafurahisha watu wengi hata kidogo. Moja kati ya watu ambao hawajafurahishwa na sakata hili ni pamoja na Shaffih Dauda ambaye yeye amesema kwamba Clement Mzize kutouzwa kwenda nje ya nchi ni moja kati ya swala ambalo limemuumiza sana. Sasa ukipitia kwenye page ya Clouds FM, wao ndio wameposti hii taarifa na kuonyesha kile kipande kidogo ambacho Shaffih Dauda alikuwa anazungumzia. Although amekutana na ukinzani mkubwa sana kwa baadhi ya watu, kila mmoja akiwa anamwambia mbona wewe uko hapo miaka mingi hatujakuona ukipiga hatua kubwa zaidi. But let me tell you, inawezekana Young Africans wakamuuza Clement Mzize kwenye dirisha dogo. Ikiwa Young Africans wataona kwamba zile sajili ambazo walizifanya zimelipa, so Young Africans watafanya kila linalowezekana kuweza kumuuza mchezaji. But wasiwasi wangu mimi ni mmoja. Je, mpaka wakati huo mezani kutakuwa kuna ofa ambazo zitakuja ndani ya kikosi ya Young Africans kumuhusu Clement Mzize? Lakini vipi atakuwa anaendelea kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara? It's okay, Young Africans wanaweza wakawa wana project kubwa zaidi ambayo wako nayo pale mbele, lakini iwapo kama hizo ofa hazitokuwepo tena, yani hawatopata tena ofa nyingine kwa ajili ya Clement Mzize, ni nini ambacho kitakachotokea? So watu wengi hawajafurahishwa na yeye mwenyewe kubaki, ikiwemo wachambuzi wakubwa sana wa soka, lakini pia ni kwa sababu ya kiasi ambacho Esperance de Tunis walikuwa wanaenda kumlipa na kiasi cha fedha ambacho Esperance de Tunis ambacho walikuwa wanaenda kutoa kwa ajili ya Young Africans, almost 1 billion, lakini unazungumzia mshahara karibia wa milioni 700, 800 na kwa mwaka mmoja, ambapo this time around ndani ya kikosi ya Young Africans ana uhakika kupata milioni 480 katika mwaka mmoja. Si hela ndogo, lakini si hela kubwa ukilinganisha na ile ambayo angeenda kupata Esperance de Tunis. Kuna machaguzi mawili hapo yamefanyika, career pamoja na pesa. So inawezekana mchezaji amechagua career wise kwanza ili akomae enough ndipo atatoka nje, lakini kwa sasa akaona ngoja kwanza niwe sehemu ya historia and then ameendelea kuichagua Young Africans. Ni mapenzi binafsi na sisi hatuwezi tukaingilia. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment.